Yes, asante sana waandishi wa habari kwa mara nyingine. Tumewaita hapa mimi nikiwa naongea kama ambassador au balozi mkuu wa kampuni ya Magic Builders International, lakini CEO kutoka media au kampuni inayoitwa Seven Media. Tumewaita hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Tuna mambo mengi ya kuja kuwaambia, lakini sasa nadhani Ndaro yuko wapi? Oya, Ndaro yuko wapi?
Hajafika sio?
Hivi mtu anaweza kama kuniandaa na press na mtu haji.
Mpigie basi. Ubaya wake si uko naye hapo.
Nani?
Huyo ubaya wake.
Huyu ni mwepesi kwa Ndaro.
Labda kwa uzito.
Halo?
Fundi majumba.
Ndaro.
Naam, naam.
Sasa sisi tuko hapa kwenye press, mbona hujatokea?
Mimi nilikuja pale nakuta watu wakina nani wale wakina Liki na nani ile Bongo 5 wazingua.
Wanakuzingua nini sasa wewe, wana uhusiano gani na press? Press ni ya wewe na Leonardo kwa ajili ya tarehe 8 Mlimani City. Wewe tena unaanza kuzinguliwa na watu, unaacha press. Sasa unawakomesha waandishi wa habari au unatukomesha sisi tulioandaa show?
Mimi baba hivyo masuala ya show tulikubaliana tutaongea. Mimi nikakwambia nitakuja nyumbani. Sasa wewe unaenda kuita waandishi wa habari ndugu yangu. Mimi sikia. Mimi nilikuja pale nilikuheshimu wewe. Nikasema ngoja niende. Nafika pale nakuta waandishi wa habari hapa wanaanza kuniuliza maswala mimi na Leonardo tena.
Hivi Ndaro, tutaongea nini na wakati umesha saini hela, umeshakula hela? Hivi kuna tatizo gani? Wewe unamuogopa Leonardo?
Mimi muogope kwa lipi? Mimi simuogopi Leonardo. Ila mimi mambo kwanza kuulizwa maswali sitaki. Wanazingua, mimi nitakuja tuongee na mimi wewe nyumbani pale.
Hutaki kuulizwa maswali na nani?
Nyumbani mkafanya nini wawili nyie? Wewe njoo kwenye show bwana.
Wewe Ndaro wewe.
Naam.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Kama uko hapo chini njoo, kwa sababu tuko hapa na viongozi wa Magic Builders International na place inawahusu wao zaidi, kwa sababu wao ndio ambao wameona kile mnachokifanya na wameona ni vyema waengage, waingie katikati, wawekee zawadi ambayo ni hela. So maana kuna zawadi za aina nyingi, sio Subaru kama za TX Dula, ni hela. Wameamua kuingia katikati ili mje hapa muongee, and then baada ya hapo kila mtu ajiandae kwa ajili ya tarehe 8 mwezi wa 6 hiyo Mlimani City. Kwa hiyo sasa unakimbia mpaka na hela za Magic Builders kwa sababu watu wanasema hapo unamuogopa Leonardo. Unamuogopa nini sasa mdogo wangu?
Sio watu wanasema, hata yeye anasema.
Mimi nimekutoa nani anasema nini?
Huyo
Hawezi kusema Ndaro nakuogopa wewe, mtoto mdogo sana.
hawezi kusema. Ah, ukweli si usema wazi wazi.
Ndaro wewe, mimi mdogo wangu wewe, mimi nimekutoa Kigoma, umekuja mpaka mjini hapa.
Naam.
Leo hii unakuja kunizalilisha hapo, unamuogopa Leonardo?
Mimi simuogopi Leonardo. Kama nikuja kuongea na Magic Builders, watu wa media wasiwepo. Tuongee kama sisi.
Tutoe media.
Tuwe mimi wewe.
Ibaki 7 kweli?
Wewe ngoja mdogo wangu nakuja kukuchukua hapo. Dakika moja. Ngoja tuje tuongee hapo nje dakika moja.
Poa.
Jamani, samahani kidogo. Nadhani kuna samahani bosi wangu bwana Magic Builders. Nadhani sijajua kama kuna mwandishi wa habari yoyote labda alimuhoji kitu kibaya cha kumuuzi Ndaro kati yenu. Sijajua, lakini let me go, nimchukue nimlete hapa kama atakubali. Bosi nisamehe. Zimetaka kupigwa?
Yeah.
Umetaka kumpiga tena unaleta mambo ya ngumi.
Yaani mimi kwenye stage hapa hivi physically.
Sasa hii itakuwa sasa mimi mtalifanya liwe gumu tajiri.
Kiingereza, hesabu.
Samahani bwana ndugu yangu. Atakuja nadhani itabidi mimi nikae katikati. Utashituka hapa. Kwani nichukue bwana mtoto. Mnaleta ngumi kwenye maisha ya hela, wajinga wakubwa. Nikae katikati. Cheka cheka.
Cheka cheka nini sasa?
Jamani, samanini kwa usumbufu kidogo. Ndugu yangu Ndaro, kiuhalisia kabisa tuko hapa kwa jambo jema, na kama mna matatizo yoyote kati yako wewe na Leonardo, kwa hapa sio sehemu yake ya kuweza kuyafanya hapa. Hapa tumekutana kwa sababu moja tu, Magic Builders wameamua kuwekeza kwenye hii competition yenu, kwenye haya mashindano yenu, Mara ya kwanza mimi niliona kwamba swala hili tutalifanya kwa ukubwa, lakini kwa ukubwa ambao nilikuwa naufikiria mimi. Lakini nilipokutana na kampuni ya Magic Builders International ambao wao wanadili na kusambaza vifaa vya ujenzi ikiwemo puti inaitwa White Skim Wall Putty pamoja na gypsum inaitwa Magic Gypsum Board. Wao wakaona ili swala waliongezee nguvu ili hata na nyie pia mpate riski. Na tuko na bosi ataongea, anaitwa bosi wangu anaitwa Balongo. Ataongea baadaye, kuna mambo mengi ambayo yanaendana na hii shughuli yenu. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kampuni ya Magic Builders International imeamua katika hii vita ya wewe Leonardo pamoja na NDARO, wao wataweka 25 million, milioni 25. Na tunaizungumza wazi kwa sababu hatutaki baadaye kuwe na maneno maneno mengi. Na katika milioni 25 sisi kama 7 Media, kama kampuni, tutachukua milioni 10. Kati yenu nyinyi wawili, mmoja atakayeshinda atachukua milioni 10, yule ambaye atashindwa au siku hiyo hataamka vizuri atachukua milioni 5.
Mtaje tu jina.
Kwa hiyo milioni 25 itakuwa imegawanyika katika mfumo huo. Kampuni iliyoandaa itachukua 10, nyie kama watu ambao mnaenda kwenye shindano pale tutaangalia vibe, mtu mwenye ambaye ataamka vizuri siku hiyo, maana siamini kama kuna mmoja atashindwa. Naamini kuna mmoja ataamka vizuri, mwingine hataamka vizuri zaidi.
Baba Levo, sikia wewe nikwambie kitu kimoja.
Au mwingine hataamka kabisa.
Ngoja mimi niongee kitu kimoja, sawa? Mimi ulivyoniambia nije hapa, sawa? Nimekuja kwa sababu hii ni kampuni nafanya nayo kazi ya Magic Builders.
Magic Builders, sawa.
Ndio. Nimekuja kwa niaba hiyo.
Yeah.
Sasa kama mnaingiza habari za hiyo issue, sikatai, sawa? Mnaona maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni. Tufanye kitu kimoja. Kama wanaweka hiyo hela, waweke. Mimi kwako napajua nitakuja tusaini huo mkataba.
Utasaini mkataba gani? Tulia basi.
Mimi sitaki kuongea sana sasa hivi. Yaani mimi sikia.
Mbona kimbia, tulia NDARO.
No, so mimi nakimbia.
NDARO, mbona kama vile, mbona kama una wasiwasi mdogo wangu? Hivi unajua mdogo wangu mimi ninavyokuamini, nimepambana na wabunge kukutetea.
Yaani
Uko unakimbia press.
mimi sikimbii place. Mimi ndio maana nimelizia, nimekubali.
Umekubali kusaini.
Sawa, kama wanaweka hiyo hela waweke. Si wanachotaka ni show.
Wanaweka na mgao nimeusema wazi kwa sababu nawajua. Baadaye itakuja kuleta kelele kuonekana oh, Baba Levo kachukua hela yetu milioni ni 25. Mimi kama kampuni nachukua milioni 10, milioni 15 inabakia kwa ajili yenu nyie. Na kwa sababu lazima tutapata mtu ambaye amefanya vizuri zaidi. Aliyefanya vizuri atachukua milioni 10, ambaye hakuamka vizuri atachukua milioni 5. Kwa hakuna ambaye hatopata hela kati yenu. So hao ni Magic Builders International. Yes, yeah.
Hapo kabla tuendelee kwenye press yako, labda tuambie namna ya kumchanganua mshindi, kwa sababu najua uchekeshaji ni feeling.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wana mapenzi tu na Leonardo, kuna watu wana mapenzi tu na NDARO.
Yeah. Yeah.
Unaelewa vizuri? Sasa uwashawishi wale watu wa NDARO pia wamkubali Leonardo kwa sababu ya uchekeshaji wao.
Yeah. Yeah. Yes.
Wewe mshindi utamchanganua vipi?
Mshindi hawa bwana wadogo wawili kiuhalisia katika nchi yetu ya Tanzania ni watu ambao wana umati mkubwa wa mashabiki. Kwa kama kuna watu wanamshabikia NDARO na kuna watu wanamshabikia Leonardo, basi waje pale. Ambacho haturuhusu sisi ni kuzomea. Ila ukichekeshwa cheka, usipochekeshwa kaa kimya. Hiyo ndo kanuni yetu sisi kama 7 Media. Ukichekeshwa cheka, usipochekeshwa kaa kimya. Sawa? That is, na baada ya hapo tutaangalia. Si tuko pale, kuna watu ambao wako pale ambao watakuwa wana judge na kuona namna ambavyo vibe hivyo ipo. So kwa upande huo na uhakika 100% haki itaenda kwa mwenye haki. Wakiwa draw tutaipiga pasu. Hela kila mtu atachukua nusu nusu, basi biashara itakwisha. That enough.
Sawa, mimi na swali hapo kidogo pia. Na swali kidogo hapo.
Hey, moyo wa NDARO jamani, huko unadunda.
Ndio wapi baba?
Unamwogopa Leonardo?
Sasa mimi nimeogopa Leonardo kwa lipi ndugu yangu? Mimi nimeogopa Leonardo.
Unaogopa mambo ya usomi ndugu yangu, na wewe ndio mwalimu umefundisha wasomi.
Sasa mimi hesabu za mara ndugu yangu, hesabu za mara.
3 mara 3.
9.
Ah basi.
Baba Levo, mimi nina nani kidogo hapa kwa ajili ya labda ili kwa ajili ya washindani wote wanufaike.
Yeah.
Labda kwa mfano unavyofanya labda hata kwenye ngumi mashindano ambayo tunaona wanaandaliwa ni kwamba ili wanufaike watu wote waga wanaandaa show, wenyewe watagawana percentage.
Yeah. Yeah.
Ndio iwe kuna mtu kashinda, iwe hajashinda.
Yes, yes. Yeah.
As long as wao ndo waandaaji wanufaike wote.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu inawezekana mmoja akapiga sana promo au mwingine ashinde. Sasa labda kwa nini haijaandaliwa labda kama show ambayo kila mmoja ambaye atashiriki, ambao NDARO na Leonardo, mmoja atanufaika awe mshindi.
Tumesema
Kwa sababu umesema mshindi ndio anachukua milioni 15.
milioni 10, mshindi mwingine atachukua milioni 5.
10. Ah, okay.
Nadhani ulifikia hatua mwandishi wa habari usikilize vizuri maelezo ya watu ambao wameandaa tamasha.
Sawa, issue kura wanazipataje?
Kuna watu watakuwepo pale, kazi yao ni hiyo, kuangalia hilo. Watu kama majaji, ndugu yangu. Wapo watu. Sasa ndio maana unaona hapa tuko na TX Dula, tuko na Chad. Umeelewa vizuri? Hawa ni moja kati ya watu ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kuangalia bana kweli fulani kaua. Kwa sababu wao wanachekesha, wanajua nani kaua, nani hajaua. Na hawa ni marafiki zao wote. Hawana chuki na mmoja kati yao. Tunao watu wengi, tuna watu ambao ni wafanyakazi wenzao wa uchekeshaji. Watakaa pale na wao watasema bana fulani kaua. Sio kama unanielewa vizuri.
Baba Levo samani.
Yeah.
Hao wakina Texgula wanawasindikiza, si ndio?
TX Dula ha perform ni jaji.
Okay, sawa. Kuna baadhi wengine uliwatangaza, kwa mfano kama watatu.
Yeah. Katika hii show tofauti na NDARO na Leonardo, tutakuwa na Tina ambaye tuko naye hapa, Tina Rogat. Tutakuwa na binti anaitwa Neila, aliua sana show iliyopita. Tutakuwa pia tuna mtu favorite, my favorite ambaye nampenda sana, Konkara, au sio bana? Konkara mtu wa stori za uongo kuliko mchekeshaji yoyote duniani, maana sio Tanzania, duniani. Konkara tutakuwa naye, lakini pia tutakuwa na headmaster. Tutakuwa na headmaster, mtu pekee ambaye mimi naamini talenti yake ni kubwa, lakini hajapata nafasi ya kutosha kuweza kuionyesha kwenye majukwaa makubwa. Kwa tutakuwa naye pia kwenye hili. Umeelewa vizuri? So na tunakuwa tumemaliza eh? Kwa ujumla tutakuwa wako 7.
Au sasa mnaangalia vipi? Au ndio kwa sababu wanapata platform labda kupitia issue ya kina Leonardo na
Wale wanalipwa na Magic Builders individual. Sio kama washindani. Wao wanalipwa kama watu ambao wamefanya kazi kuwasupport wenzao. Maana neno kusindikiza nao halina maana kubwa. Kuwasupport wenzao kwa sababu hii ni vita ya NDARO na Leonardo. So nje ya hilo ambalo tumeliongea, nje ya hilo ambalo tumeliongea, niko na boss wa Magic Builders. Wao wana promotion yao nyingine kusupport hiyo hiyo tarehe 8, lakini pia kuwasupport watu ambao ni wateja wao. Wateja wakubwa wa Magic Builders International ni mafundi na watu wanaojenga, kwa sababu wao wanauza bidhaa za ujenzi. So kwa maana moja au nyingine, wao wana promotion yao nyingine ambayo inaitwa kigunia cha Magic Builders International. So tampa nafasi bosi atuambie ndani ya hicho kigunia cha Magic Builders International kutakuwa na zawadi za aina gani na ni watu gani ambao wamewalenga zaidi. Umeelewa bana? Ili tuweze kupata nafasi ya mashabiki pia kupata riziki kupitia Magic Builders International. Karibu bosi wangu Balongo, uje ukae hapa, ndo kuna mic mzee wangu. Sasa Dula anauza kile kigari chake alichoshinda. Ingia hapa mdogo wangu.
Naenda nyuma huko, nataka umvamie mwenzio. Ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa kufika.
Yeah.
Sisi kama Magic Builders tuko hapa ku support ili pambano kati ya Leonardo na NDARO, au nianze NDARO na Leonardo, au vyote sawa.
Wewe unaonekana yupo upande wa Leonardo, ushakujua.
Kwa hiyo ili shindano sisi tumedhamini kama alivyosema Baba Levo, tutakuwa tuna kigunia cha Magic Builders.
Yes.
Ndani yake kutakuwa kuna tiketi. Kwa hiyo kuna watu watakutana na tiketi humu, geuza, kinakuwa ni hichi.
Simama wakione. Yeah, okay. Yeah. Nimepata picha kidogo hapo. Ungesimama ili tupige.
Pale, simama.
Eh?
Okay.
Okay.
Yes, ndani yake huku kutakuwa kuna tiketi ambazo zinapatikana.
Okay.
Kwa hiyo kuna wale ambao watakao kuwa wamefollow au wanatufuatilia au wanatufahamu, naingiza mkono huko, utakachokutana nacho inakuwa ni zawadi yako. Kwa hiyo kuna zawadi ya t-shirt, kuna zawadi ya white skim wall put kuanzia 10 mpaka 50,
Waonyeshe hapo.
kuna hela,
Kuna hela hizi hapa. Kwa hiyo kuna 2000, yes.
kuna 2000, 5000,
Yes.
kuna 50,000. Sasa ukipata 50,000 umeshajilipia tiketi mwenyewe. Kuna 100,000, kuna white skim wall put unaweza ukapata 10,
Yes. Yes.
unaweza ukapata white skim 20, unaweza ukapata white skim 50, unaweza ukapata white skim 100, lakini pia utapata zawadi kubwa ambayo ni pikipiki.
Zawadi kubwa. Yeah.
Kwa hiyo ndani ya kigunia unaweza kukutana na pikipiki ambayo itakusaidia kutoka sehemu moja kwenda kwenye zoezi ambalo linatokea. Lakini venue yetu ni Mlimani City tarehe 8.
Yes, tarehe 8.
Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania kushiriki.
Lakini na sisi tutakuwepo kuhakikisha kwamba mshindi anapata haki yake na anapewa pesa zake. Bahati nzuri wote hapa ni washindi tayari, kwa sababu kila mtu ana uhakika ataondoka na kiasi cha pesa.
Yeah.
Lakini sasa ni shilingi ngapi? Hiyo sasa ni jukumu la watu kucheka na kufurahi. Karibuni sana.
Tupige picha moja ya kigunia hichi.
Bosi, tuanzie na gunia hapa kwa
Ah, hichi ni kwa wewe unajenga. Naomba Leonardo simama hapo na NDARO.
Nikishinda pikipiki.
Tunyanyue hapa.
Hii tusikuzuie usije ukasuffocate.
Mzuie tu.
Bwana, hichi ni kigunia cha Magic Builders International ambacho kitaingia mtaani kuanzia leo kwa lengo la mashabiki ambao wanawakubali NDARO na Leonardo, lakini pia watu wanaojenga, mafundi. Mmesikia kuna zawadi kubwa ya pikipiki ambayo ndio kubwa zaidi, lakini kuna put kwa wale ambao wanauza bidhaa za Magic Builders International. Unaweza ukajikuta kwenye mtaji wako unaongezewa begi au mifuko 100 ya white skim wall put, na unaweza kuongezewa mtaji wa mifuko 50 kama unajenga, una maana haununui tena, unatumia hizi kwa ajili ya kumalizia ujenzi wako. Lakini kama alivyosema, pamoja na bags 20, lakini kuna bags 10, lakini kuna pesa taslim kuanzia 2000, 5000, 50,000 na 100,000. Kwa tajiri, anza kudumkiza vikunje hivyo, udumkize humu ili wajue kama vimo. Wao wakawi kusema oh, hawakuweka. Sasa ukija kuokota 2000 usipookota pikipiki, ina maana ni bahati yako ni mbaya. Leonardo, shika hapo, fungua, tajiri adumkize. Haya, imedumkizwa pikipiki, zimedumkizwa bags 10 kutoka Magic Builders International. Jamani, kigunia kinakuja mtaani kwako. Follow page ya Magic Builders International, maana hayo ndio masharti ya kushinda. And then baada ya hapo utapata nafasi ya kuingiza mkono kwenye kigunia hichi na uone je, umeshinda ni nini unachoshinda mbele yako. Ndio maana tunakuambia kwamba Magic Builders nje ya kufanya biashara, lakini pia wanatoa huduma ya kuwasaidia Watanzania kuweza kupata riski. Umeona bana? Shukuru sana kiongozi wangu. Nashukuru sana na vijana, ni kazi yenu kwenda kujipanga. Maana yake siku hiyo nyinyi mnajifanyaga ni ndugu, wewe ndugu utakufa. Najua hela ndio huwa zinaua undugu. Hela. Pikipiki jamani. Pikipiki inadumkizwa. I'm so happy to see this. Nina furaha kubwa sana kuangalia hii. Magic Builders ni kampuni ambayo nimefanya nao kazi kwa muda mrefu sana. So kunisupport au kusupport vipaji ndio moja kati ya lengo lao. Moja ya goals zao ni kusupport vipaji vya watu ambao wana uwezo. Mzigo wote uko humu. Tukutane mtaani. Naitwa Baba P na kigunia kutoka Magic Builders International. Wa follow leo kupitia Instagram page yao Magic Builders International. Nashukuru sana kiongozi wangu. Sasa ukae hapa. Kwa hiyo NDARO, kwa sasa hivi yani ukileta mambo yako ya kuondoka unaweza ukaenda kwa sababu tumesha saini. Ndugu zangu, nadhani imeeleweka. Imeeleweka vyema kutoka Magic Builders, my big boss Balongo, mmoja kati ya wakurugenzi wa Magic Builders International, ameyaelezea yaliyo mema. Watu wanao nafasi ya kushinda zawadi tofauti tofauti, lakini pia amewasupport vijana kwa kuweka fedha ambayo yoyote ambaye atafanya vizuri atapata. Kama kuna swali lolote muulize, ili kama mna swali turuhusu watu waende wakaswali sasa. Maana wameshatoa neno.
Wenyewe hawatoi neno.
Neno lao ni hilo la Magic Builders International.
Yaani NDARO na Leonardo.
Ndugu yangu.
Labda kwa kuongezea tu, umesema mshindi mshinda mwenzake anapata milioni 10.
10.
Mimi nishazizoea milioni 10, yani kwamba tuna uhusiano nazo wa karibu sana. Kwa hiyo nadhani ni kama narudia tu. Naomba nisiongee zaidi hapo. Tunajuana mimi na milioni 10. Tuna undugu tayari.
Ndugu yangu NDARO, unasemaje? Ndugu yako ana milioni 10 yani ashazizoea.
Hela zimemponza, hela zimefanya apoe.
Acha kafurahishe umma tu. Mimi labda cha kuongea tu ni kwamba ni kama mnaweka hizo hela wekeni siwezi. Mimi nikitoka hapa naenda kuhamisha akili kutoka kwenye kukataa kushindanishwa hadi kutaka hizo hela.
Sawa.
Unanijua mimi ukishaniwekea hela katikati.
Na hapo ndo utakapofeli. Ukihamisha tu akili. Umeshafeli. Kwa sababu mimi ndo naitumia hiyo hiyo akili.
Ambaye atakuwa ameiamini.
Ameihamisha.
Mimi siongei sana.
Uko tayari kwa vita. Jamani, Mlimani City tarehe 8 mwezi wa 6. Leonardo versus NDARO, au sio bwana? Kitanuka pale, kiingilio ni shilingi 20,000 kwa watu wa kawaida, 40,000 VIP, au sio bwana? Lakini pia tunayo nafasi kwa mashabiki tofauti tofauti kwa kutumia kigunia cha Magic Builders, unaweza ukapata tiketi yako bure. Tukutane pale na tiketi zinapatikana kuanzia sasa hivi. Naomba nitangaze vituo, naomba ili iwe main point, naomba nitangaze vituo zinazopatikana tiketi. Mark Juice Sinza, Shishi Food Kijitonyama, Vunja Bei, Fred Vunja Bei, maduka yote ya Sinza pamoja na Kinondoni, au sio bwana? Lakini tunauza tiketi kupitia mtandao, tunazungumzia Nilipe app. Lakini pia kwa watu ambao wako Posta na sehemu zingine, tiketi zinapatikana katika duka la Alban Mega Store, wauzaji wa simu za kisasa kabisa na laptop na vifaa vingine vya kompyuta ambao wako pale City Mall. Ukiingia City Mall pale Kisutu utapata tiketi za Bato. Bato limebakiza siku 8 peke yake kuweza kupata mshindi kati ya NDARO na LEONARDO. Tarehe 8 tunakutana Mlimani City kuanzia saa 1 kamili jioni na show itaisha saa 6 usiku. Naitwa Baba P, CEO kutoka 7 Media.
Jamani, mashabiki zangu, kuna hela katikati hapa. Njoo Mlimani City tukutane pale. Tatizo wenyewe muelewekage, mara yananitaka, mara yanitaki, yani mashabiki siku hizi.
Wewe ndio hujaelewa, hawakutaki.